Uwepo wa Mungu ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu, na hasa mwanadamu yule anayeamini kwamba Mungu yupo na anaweza kumsaidia katika maisha yake au amekuwa akimsaidia katika maisha yake. Sasa uwepo wa Mungu hauwezi kukaa tu kwa mtu. Yako mazingira ambayo mtu anapoyatengeneza, ule uwepo wa Mungu unakuwa juu ya yule mtu. Na tunaposema uwepo wa Mungu ni kwamba ni pale ambapo mtu hata anapokutana na jambo lolote ambalo linamtia changamoto, au anapokutana na shida, anapokutana na matatizo, ule uwepo wa Mungu huwa unaweza kumsaidia na kumpa majawabu yaliyo mazuri. Sasa uwepo wa Mungu kuna namna ya kuweza kuutunza na kuna namna ya kuweza kuharibu uwepo wa Mungu usiwepo. Ni sawa tu na rafiki uliye naye, rafiki unayempenda sana. Urafiki wenu umeweza kuendelea ukafikia viwango vya juu kiasi kwamba mnaishi kuliko hata ndugu wale wa damu. Ni kwamba kuna mambo ambayo yanasababisha ule urafiki wenu uendelee kushikiliwa pamoja. Yale mambo au misingi hiyo ikiharibika, ule urafiki wenu unafikia mahali unakwisha au unakuwa wa kawaida tu. Kuna marafiki ambao unafikia muda ni karibia kila siku, kwa siku hata watu wanawasiliana mara mbili, mara tatu, haipiti siku, lazima wawasiliane. Lakini kuna ndugu wa damu kabisa uliye naye, unajikuta zinaweza zikapita hata siku mbili, siku tatu, hata wiki, haujawahi hata kumtafuta. Kwa nini? Ina maana kuna mambo ambayo hayajazingatiwa, ndio maana yanawafanya muwe mbali. Yako mambo ambayo yakizingatiwa, kila mtu akasimama kwenye nafasi yake, hayo mambo ambayo ndio yanatengeneza ule urafiki wa kushibana. Sasa na Mungu anawapenda sana watu ambao wako karibu naye. Anawapenda sana wale ambao hawamwachi, wale wasiomwacha. Kwa jambo kubwa ambalo linafanya watu ule uwepo wa Mungu uwe mbali nao, hata yanapotokea matatizo, mtu anapofanya maombi hapati majawabu, anapohangaika ameomba mpaka anachoka, inawezekana sababu tu ni kwamba mtu huyo amemwacha Mungu. Inawezekana amemwacha Mungu. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 19 mstari wa kwanza ukisoma hadi wa 6, Yeremia alipewa maono na Mungu. Alipewa maono, akaagizwa kabisa kwenda kwa watu wale ambao wamemwacha Mungu. Aende kwa watu ambao Mungu amekuwa akiwapigania nyakati zote. Mungu amekuwa akiwafuatilia, akijaribu kuweka mambo yao sawa, lakini wao hawana muda naye. Umeshawahi kuona kuna mtu ambaye wewe unamfuatilia, unajaribu kujipendekeza kwake, unajaribu kujisogeza karibu kwake, unachangamka, unamchangamkia, unaongea hili na lile ili kuweka ule ukaribu, aone unamthamini, lakini yule mtu yeye haoni kitu. Haoni yani kitu chochote ambacho unachokifanya, wala hata havutiki, haoni kitu chochote ambacho kinamuattract wewe, hata kinamuattract ili wewe uwe karibu naye. Anakuwa na vitu vyake tu. Kwa urafiki wa namna hiyo, nafikiri wewe mwenyewe nafikiri kuna mahali utafikia utajikuta unachoka. Utajikuta unachoka kuwa karibu na yule mtu. Sasa na Mungu yuko hivyo. Mungu yuko hivyo. Yuko hivyo. Watu wanajaribu kuwa karibu nao lakini wapi? Sasa Yeremia sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Bwana akasema hivi, enenda ukanunue gudulia la mfinyanzi. Enenda ukanunue gudulia la mfinyanzi, ukachukue pamoja nawe baadhi ya wazee wa watu na baadhi ya wazee wa makuhani. Hayo ni maagizo ambayo alipewa Nabii Yeremia. Mstari wa pili akaambiwa, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayokuambia. Ukisema, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, Angalieni, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yake yatawaka. Mungu mara zote alikuwa akitaka kuleta mabaya juu ya watu ambao amekuwa akitembea nao kwa muda mrefu. Mara zote alikuwa afanyi tu, alikuwa lazima atume mjumbe, lazima atoe onyo, ili hata atakapoachia ile adhabu yule mtu asiweze kukaa analalamika. Kama wewe unaambiwa kuhusiana na namna uwepo wa Mungu unavyoweza kuondoka katika maisha yako, sasa na wewe alafu uendelee bado ushupaze shingo uendelee na mambo mabaya. Sikiliza sasa. Mstari wa 4 anasema kwa nini masikio yao, kwamba masikio yake yatawaka, yani wale watu ambao wakisikia habari za hayo mambo mabaya. Mstari wa 4 anasema ni kwa sababu wameniacha mimi, nao wamefanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao hapa wamewafukizia uvumba miungu wengine wasiowajua, wala wao wala baba zao hawawajui hao miungu, wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mahali hapa damu ya wasio na hatia. Kuna watu wanaabudu miungu ambao hata hawaijui, miungu ambayo umekuta tu umefika, unafika labda nani, wewe ni labda ni Msukuma, unafika Sumbawanga, unakwenda kwa mganga wa kienyeji wa Sumbawanga. Yule mganga anaanza kukuingizia zile roho za miungu ya kule Sumbawanga. Mtu anatoka labda anatoka na ni Mnyamwezi, anakimbilia, anakwenda pwani, anamkuta mganga wa pwani kule, anaanza kumhudumia, anamwagua, anamfanyia yale mambo yake, anampigia vitu vya ajabu ajabu, anamtengenezea, anampa vile, tayari anamuingiza kwenye ile miungu ya kule pwani. Sasa mwisho wa siku kama mtu anazunguka huku na kule, huku na kule, huku na kule, ni kwamba kwanza anakwenda kujiungamanisha na miungu asiyoijua. Sasa miungu tu ya pale unapotokea katika kabila lako au ukoo wako inakutabisha, alafu unakwenda kuingiza miungu mingine zaidi ambayo hata hauijui hata tabia yake. Matatizo yanaanzia hapo na yanazidi kukua zaidi. Kwa ndo maana Mungu anawaambia kwamba yani wamejikuta wanaabudu, wanaifukizia uvumba miungu mingine. Kuna watu wanapita hata mitaani, kwenye maduka wapi, wanafukiza fukiza uvumba, hawajui hata wanavyovifukizia ni vitu gani. Wanafukiza uvumba, watafanya vitu vyao, kwa wanafukizia miungu wasiowajua, wala wao wala hata baba zao hawakuwajua hao miungu, wala wafalme wa Yuda nao wamepajaza mahali hapo. Anasema mahali hapa damu ya wasio na hatia. Na anasema mstari wa 5, nao wamemjengea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao. Ina maana wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, wanawatoa wana wao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali. Tendo nisilo liamuru mimi, wala kulinena, wala halikuingia moyoni mwangu. Sasa unaweza ukaona vitu kama hivyo. Tutaendelea next time. Mungu akubariki, lakini shikilia kitu kimojawapo kwanza, kwamba uwepo wa Mungu utakaa kwako ikiwa wewe ni mtu ambaye haujamwacha Mungu. Mungu akubariki.